Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Imeelezwa kuwa jamii ina wajibu wa kusimamia malezi ya watoto ili kupatikana kwa vijana wenye maadili mema watakaoweza kuleta maendeleo katika jamii zao. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa jimbo la Mwera, Hayo Juma Nunga, katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya jimbo la Kiembe Samaki huko katika msikiti wa Mji Mpya, ambapo amesema endapo jamii itatekeleza wajibu huo basi itasaidia kupunguza matendo maovu ikiwemo ulevi, uhasharati pamoja na vitendo vya udhalilishaji.
Sisi tukiwa kama wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha jamii yetu inakuwa yenye matendo mema na sahihi. Katika kipindi cha kati na maeneo mengi bado kuna baadhi ya maeneo jambo linaendelea, jamii yetu imekuwa ikitenda matendo ambayo sio mazuri. Matendo ya ulevi yamepindukia katika maeneo yetu, matendo ya uasherati yamepindukia kwenye jamii zetu, matendo ya kubakwa watoto na kulawitiwa yameenea kwenye maeneo yetu. Haya yote tuna wajibu wa kuyasemea sisi viongozi, sisi wazazi na sisi walezi. Na tunapokutana katika mikusanyiko ya aina hii, tunao wajibu wa kuendeleza kuyakemea mambo haya. Sisi wazazi na walezi, kila mmoja anapaswa kusimama katika nafasi yake. Lakini na sisi walimu wa madrasa na viongozi wa misikiti ambao pia tuna nafasi ya ulezi kwa vijana wetu, tunao wajibu wa kuhakikisha matendo haya hayatokei katika maeneo yetu ya dini, hayatokei katika maeneo ya nyumba zetu za ibada, hayatokei katika maeneo yetu tunayopeana taaluma, hasa maeneo ya madrasa. Yanapotokea katika nyumba zetu hizi, katika maeneo haya takatifu na tukufu, manake yanatengeneza taswira mbaya kwa jamii yote ya Waislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie matatizo ya aina hiyo katika maeneo yetu. Lakini nami nisiwe mzungumzaji sana katika siku yetu ya leo. Hakika tumekutana tangu asubuhi, tumefanya mashindano haya kwa asilimia kubwa. Mimi nafsi yangu inaniambia kila aliyeshiriki Mwenyezi Mungu amemwandikia fungu lake, na kila aliyehudhuria Mwenyezi Mungu amemwandikia fungu lake. Hapa hatuna aliyeshinda na aliyeshindwa. Hapa tumeshiriki kwa namna ya kuhakikisha tunasaidia kusongesha au kupeleka mbele Uislamu wetu kupitia Qur'ani hii tukufu. Takbir. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani na 10 la pili tunahakikisha kwamba Qur'ani inaendelea kusomwa na kuhifadhiwa katika vichwa na nafsi zetu. Mimi niendelee kuwashukuru watu wa Kiembe Samaki kwa kunipa heshima hii kubwa, lakini pia niwashukuru vijana wote ambao wameshiriki katika mashindano haya. Wapo walioshiriki walioishia juzuu 7, wapo walioishia juzuu 5 na wapo walioishia juzuu. Tunaamini katika msimu ujao tutasogea juzuu 10 mpaka 15 hata 30 pale inapobidi, kwa sababu umri sio kigezo cha kuhifadhi Qur'an. Unaweza ukawa na umri wa miaka 60 lakini bado hujahifadhi hata juzuu moja kwenye kichwa chako. Lakini unaweza ukawa na umri wa miaka 5 au 10 lakini Mwenyezi Mungu amekushushia karama ya kuhifadhi Qur'ani juzuu 30. Wapo watu wana vipaji hivyo na uono huo katika maeneo yetu. Kwa tutakapoendeleza katika mwaka unaokuja, nasaha zangu tufungue, tuongeze upana zaidi kwenye kuhakikisha tunafika kwenye juzuu 10, 15 mpaka 30.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki, Suleiman Haruna Suleiman, amesema lengo la mashindano hayo ni kujenga umoja baina yao pamoja na kuikuza jamii katika maadili mema.
Leo hii hapa tumekuja kufanikisha shughuli yetu ambayo niliasisi mwaka jana, mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Lengo na madhumuni ya mashindano haya, kwanza kujenga umoja miongoni mwetu baina Ya Waislamu wanaoishi shehia zote ndani ya jimbo, shehia 7, lakini pia ni kuweza kukuza jamii iwe kwenye maadili mema zaidi. Kwa hiyo mashindano haya kama nilivyohusia mwanzo kwa ni endelevu. Leo hii ni mwaka wa pili kuendelea na tunaahidi inshallah mwakani tunaendelea tena.
Nao washiriki wa mashindano hayo wametoa shukurani kwa viongozi wao wa jimbo na kuwahusia watoto wenzao kusoma kwa bidii.
Nawaambia watoto wenzangu waje wasome Qur'ani wajitahidi kama mimi.
Washindi wa mashindano hayo wamejinyakulia fedha taslim pamoja na masahaf. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV, tujivunie nyumbani.
Sadaqallahul azim.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.